Safi kabisa, mtazamaji wangu, inahofiwa kuwa kizazi cha Gen Z huenda kikaanza mwamko mpya wa maandamano mwaka ujao 2025, maandamano ambayo inahofiwa huenda ikashika kasi zaidi ya iliyokusudiwa katikati ya mwaka huu wa 2024, sababu kuu ikiwa ni kama ifuatayo. Lakini kabla tusonge mbele na kuomba kwa moyo mkunjufu, ikiwa unatazama chapisho za NEMU Media bila kusubscribe, na kuomba uchukue sekunde zako chache na uweze kubonyeza subscribe button, kisha ubonyeze alama ya like ili tuweze kukua kwa pamoja. Visa za utekaji nyara kwa wakosoaji wa serikali mtandaoni zinazidi kuongezeka. Hii ni kwa madai kuwa wanaeneza picha ambazo zinaonekana kumlenga Rais William Ruto. Na hata baada ya viongozi wa kitaifa kukashifu tendo hili la utekaji nyara, bado zinazidi kuongezeka. Hii ikabidi Wakenya kwenye mitandaoni ya kijamii kuhamasisha Wakenya wenzao kwa kuvumisha hashtag ya komesha abduction na pia kupanga maandamano ya kupinga utekaji nyara huu ambayo ilikusudiwa kufanyika mapema leo hii. Mapema siku ya leo Wakenya kupitia mitandao ya kijamii hasa Twitter wakaanza kuchapisha yanayojiri kuhusiana na utekaji nyara na maandamano ambayo ilipangiwa humu humu mitandaoni. Wa kwanza kuchapisha ni wakili Ndegwa Njiru, nikinukuu akasema CBD Nairobi today morning hours. Wa pili kuchapisha akasema the momentum is slowly gathering here at Nairobi CBD. Naye NTV ikachapisha Busia Senator Okiya Omtatah join protester in Nairobi CBD after filing court case seeking release of 7 missing person. Mwingine naye hakubaki nyuma ni jaji mkuu wa zamani David Maraga akachapisha akasema this year has not been easy for many family. The killing, maiming and abduction of young Kenyans has put the serious test of institution. I condemn the killing, torture and the abduction that call for immediate release of the youth still held unlawfully. NEMU Media nayo katika harakati za kudadisi yanayojiri mitandaoni nikapatana na picha na vipande za video ya za siku ya leo za kuhusiana na maandamano ya komesha abduction. Kwa umakini naomba utazame kisha unijuze maoni yako kwenye comment section.